Wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze kupokea neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Julai, ama ukipenda pia ni siku ya mwisho ya mwezi wa Julai. Hiyo kesho Jumamosi itakuwa tarehe 1. Kwa hivyo ni Ijumaa ya mwisho ambao tuko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Julai. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nakukaribisha zaidi na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na neno lake Mwenyezi Mungu tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya pili. Nitasoma ule mstari wa 8 na hadi 10. Waefeso sura ya pili, nitasoma ule mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Na Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu, maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo kupitia ili neno lako. Katuimize kupitia ili neno lako. Katupe maarifa kupitia ili neno lako. Zaidi kajenge imani yetu kupitia ili neno lako. Mungu wetu, katupe mwelekeo, katukemee yote, ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo, jinsi nimekujuza, ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Julai mwaka 2026. Na hili neno lake Mwenyezi Mungu kwamba tunaelewa hichi kitabu cha Waefeso kimeandikwa na Mtume Paulo, na Mtume Paulo anakuwa anaandika hichi kitabu, ama ukipenda ni barua kwa kanisa la Efeso, ama ukipenda kwa Wakristo waliokuwa katika eneo lile la Ephesus. Na hivyo Paulo anaandika akiwa gerezani. Hii ni mojawapo ya barua na ambazo Paulo aliandika akiwa gerezani, akiwa amezuiliwa katika jiji la Roma kule Italia. Na la msingi hapa, angalia Paulo katika barua yake kwa hili kanisa Efeso, kuanzia ile sura ya pili, mahala tumesoma kuanzia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 7. Hapa Paulo anakuwa anaelezea watu wote kuhusiana jinsi walikuwa wamekufa kiroho, walikuwa wamekufa kiroho, na hivyo tunaona ni kwa sababu ya dhambi zao. Paulo anakuwa anaeleza hivyo anapoanza hiyo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 7, na anaendelea na kusema kwamba lakini Mungu alitufufua, Mungu alitufanya tuwe hai kupitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo, na ambaye ni kutokana na pendo lake kuu, pendo la Mungu kwetu sisi, alitufufua, alitupea uzima tena, alitupea uhai tena kupitia Yesu Kristo, kutokana na pendo lake kuu na huruma zake na ambazo hazikomi. Na hivyo ukiangalia sasa mahala tumesoma mstari wa 8 hadi wa 10, Paulo anakuwa anasisitiza kuhusiana na wokovu ni kazi kamilifu yake Mwenyezi Mungu, au ukipenda ni kazi ya Mungu pekee, hakuna mkono wa mwanadamu. Na hivyo tuelewe ya kwamba kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu peke yake, na hivyo wanadamu tumepokea wokovu kupitia neema kwa njia ya imani. Hivyo shika hili, wokovu ni kazi yake Mwenyezi Mungu, si kutokana na matendo yetu, si kutokana na kazi zetu njema, lakini ni kazi yake Mwenyezi Mungu huu wokovu, na tumeupokea kwa njia ya neema kupitia imani yetu, au tumepokea kupitia neema ya Yesu Kristo kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tumepokea kwa njia ya imani huu wokovu na ambao tumepewa kupitia neema yake Kristo. Na hivyo waumini au Wakristo wameokolewa kuishi maisha yanayomheshimu Mwenyezi Mungu kupitia kazi zao njema. Na hapa Paulo anakuwa anatufundisha, na ili tusije watu tukawa watu wa kiburi, tusije tukajigonga kifua, tusije tukajiona tukiwa spesheli, ilali kwamba Mungu kupitia neema yake ametuokoa, kupitia pendo lake kuu, kupitia huruma zake alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Na hivyo ni kupitia neema tumepokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ule wokovu tunaupokea kwa njia ya kuamini, sisi kuamini. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, tumeokolewa kwa neema, tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema. Tumeokolewa kwa neema na tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema. Na hivyo unapookoka, elewa ya kwamba Mungu amekuokoa, na ni baada ya wewe kuokoka unaweza ukapata kuwa na matendo mema yanayomtukuza Mungu. Shika hilo, Mungu ndiye amekuokoa, si kutokana na matendo yako mema umeokoka, la hasha, lakini matendo yako mema yanakuja baada ya wewe kupokea wokovu. Wokovu na ambao ni kazi yake Mwenyezi Mungu, na ambao ni wokovu tumeupokea kupitia neema kwa njia ya imani. Na hivyo tunaweza tukajifundisha nini kutokana na haya mazungumzo ya Paulo kwa hili kanisa la Efeso? Jambo la kwanza tunafaa kuelewa, wokovu ni kwa neema. Tumepokea wokovu kwa neema kupitia imani. Sisi kuamini, tumepokea wokovu kwa neema kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunafaa kuelewa ya kwamba imani ama wokovu si kutokana na matendo yetu mema, la hasha, si kutokana na sisi kuwa na tabia nzuri, si kutokana na sisi kuwa watu wazuri, la hasha, lakini tunafaa kuelewa ya kwamba wokovu ni kazi ya Mungu, na hivyo ikiwa kazi ya Mungu, tumepewa wokovu kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni zawadi ya bure kutoka kwa Mungu. Na hivyo wokovu haupatikani kwa juhudi za mwanadamu. Shika hilo. Na hivyo usije ukamringia mtu unapowaona wengine wakiangamia, la kwako tu ni kuwaombea, na ili neema ya Bwana ikaweze na kuwafikia, na ili wapate wokovu, wapate na kuokolewa. Na ndio maana haustahili kujiona ukiwa spesheli, haufai kuingiwa na kiburi. Elewa ya kwamba huu wokovu tulio nao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna kazi yoyote tuliyofanya, hakuna juhudi zozote zetu tulizotenda na ili tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo imani ndiyo njia ya kupokea neema ya Mungu, ni kupitia kuamini. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule aaminie, ni kwa yule aaminie. Kwa hivyo haijalishi nini umetenda, haijalishi umefanya uovu wa aina gani, so long as umemwamini Kristo utapokea wokovu. Maana Paulo pia anapokuwa anafundisha anasema, kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu. Na hivyo imani ndiyo njia ya kupokea neema ya Mungu. Na hivyo hakuna mtu anayeweza kujisifu kwa wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la pili tunajifundisha kutokana na hichi kifungu ni kwamba wokovu haupatikani kwa matendo mema, ama ukipenda wokovu haupatikani kwa matendo yetu mema. La hasha, matendo mema hayawezi kumwokoa mtu.
Tabia yako nzuri haiwezi kakuokoa, na ndio maana ni hatari kubwa zaidi kuishi haya maisha ukiwa mtu mzuri, lakini haukumbuki siku ulimwamini Kristo na ukamkiri na kinywa chako. Elewa, matendo yako mema hayawezi yakakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wokovu ni kipawa cha Mungu, ni zawadi. Ndio maana Biblia inatufundisha, inatuambia zawadi ya kwanza ni wokovu na zawadi ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wokovu ni zawadi, ni kipawa cha Mungu ili uondoa kiburi. Tunapoelewa hivyo, hatutaringia wengine, hatutaona wengine wakiwa wenye dhambi. Tutaelewa fika kwamba ni kwamba bado neema ya wokovu haijawafikia. Itakapowafikia na waamini kwa njia ya imani watapokea wokovu. Na hivyo hiyo inatuondolea kiburi, inatuondolea majivuno, na zaidi inatusababisha tujinyenyekeshe, tukielewa si kwa kazi zetu bali ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na hivyo tutamrudishia Mungu utukufu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kazi kamilifu ya Kristo pale msalabani. Maana Biblia inatuambia vizuri zaidi, Yesu Kristo ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Yesu Kristo ndiye njia ya kwenda kwa Baba, na hivyo tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kazi kamilifu ya Kristo msalabani, si kwa haki yetu wenyewe. Tumehesabiwa haki kwa sababu ya Yesu Kristo, maana tumempokea. Mungu anapotutazama anamuona Kristo, hatuoni sisi. Mungu anapomwangalia mwanadamu, yeye huona mwanadamu aliyeanguka, mwanadamu aliyefeli, mwanadamu aliyepungukiwa, anayetenda dhambi. Lakini wakati tunapompokea Kristo, Mungu anapotutazama anamuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho tunajifundisha kutoka kwa hichi kifungu, tumeumbwa kwa ajili ya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Haujaokolewa na ili uishi tu kibrag around ukisema vile Mungu amekutendea. Si vibaya kushuhudia yale Mungu amekutendea. Si vibaya, lakini tumeumbwa na ili kutenda matendo mema. Baada ya kuokolewa, Wakristo wanaitwa kuishi maisha yanayomwakisi Kristo, yanayoonyesha Kristo, yanayomtukuza Kristo. Matendo mema ni matokeo ya wokovu, si sababu ya wokovu. Shika hili, unapotenda matendo mema yanatokana na wokovu na ambao umeupokea kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, neema na ambayo imekujilia ya kuokoa na ambao unaamini na unampokea Kristo. Kwa hivyo ni baada yako kuokoka unakuwa na matendo mema. Kwa hivyo matendo mema ni matokeo ya wokovu. Maana Biblia inatuambia, tazama ya kale yamepita, umefanyika kiumbe kipya, kiumbe na ambacho kinahitajika kutenda. Sasa matendo yake yanakuwa mema, ni kwa sababu ya wokovu, si sababu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nirudie, matendo mema ni matokeo ya wokovu, bali si sababu ya wokovu. Mungu tayari amekutayarisha na amekutayarishia nafasi na fursa za kumtumikia yeye na kuwabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kutoka hichi kifungu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10, hapa tunajifundisha kwamba neema ya Mungu haikutuokoa tu kutoka katika dhambi, bali pia hutubadilisha kuwa viumbe vipya wenye kusudi la kimungu au wenye kusudi la Mungu. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili kuonyesha tabia yake kupitia maisha yetu ya upendo, ya kuwapenda wengine, kupitia maisha yetu ya utiifu, kwa kutii neno la Mungu, kwa kutenda neno la Mungu, kwa kuishi kulingana na Kristo, na zaidi kwa kuhudumia wengine. Matendo mema ni ushahidi wa imani ya kweli. Matendo mema ni ushahidi kwamba umeokoka, kwamba umepokea wokovu, kwamba Kristo yuaishi ndani yako. Si msingi wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, matendo mema ni ushahidi wa imani ya kweli, ni ushahidi wa wokovu kwamba tumeokoka, bali si msingi wa wokovu wetu. Na hivyo tumtegemee Mungu kikamilifu kwa neema yake badala ya kutegemea matendo yetu. Biblia inatuambia neema yatutosha. Neema ndio inayotuwezesha ishi au tuishi kwa imani kila siku, tukijua kwamba wokovu ni zawadi ya Mungu, na hivyo tufanye matendo mema yanayomtukuza Kristo kama matunda ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, tafuta kila siku fursa ya kuwahudumia wengine, ukikumbuka kwamba Mungu amekuandalia kusudi maalum maishani mwako. Nahitimisha na kukwambia hivi, hatujaokolewa kwa sababu ya matendo mema. Tunatenda matendo mema kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Acha maisha yako yawe ushuhuda wa neema ya ajabu ya Mungu kwa kutembea katika kusudi ambalo amekuandalia tangu hapo awali. Labda uko pale unanitazama na unasema, Mchungaji Benson Mwanza, umenena nasi neno la Mungu, Mungu amekutumia kunena nasi, na mimi niko hapa, ningependa kuokoka. Ungependa kuokoka? Labda umekuwa mtu wa matendo mema na umeishi, labda umezaliwa hata kwa familia ya Kikristo, wachungaji, hautendi dhambi, haufanyi anasa zote, hakuna ulewi, haufanyi usherati, hautusi watu, umekuwa mtu mzuri, lakini haukumbuki siku ulimkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Nataka nikupe nafasi uokoke, maana matendo mema yanakuja kutokana na wokovu na ambao tunaupokea kwa kuamini neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo ungependa kuokoka, ungependa kumpokea Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza siku hii ya leo. Yesu Kristo, nimeokoka na tangaza, niongoze katika ya maisha, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi na kutukumbusha kwamba wokovu si kutokana na matendo yetu mema, bali ni kwa neema kupitia kwa njia ya imani. Na hivyo matendo mema yanakuja baada yetu kuweza kuokoka, maana ni kazi tuliyotengezewa tutende matendo mema yatakayo kukutukuza wewe Yesu Kristo tunapokupokea. Baba, siku ya leo tunatubu mahala tumeishi na kiburi na kujigamba, tukiona ni kana kwamba kuna kazi tuliyoifanya ya muhimu na ili tukaokoka. Tunaomba ukatusamehe mahala tumedhihaki wengine, mahala tumepuuza wengine, tunatubu Baba, maana ni kwa neema tumeokolewa.
Mfalme mkuu na mtakatifu, tusamehe. Pia kuna wana ambao wameokoka siku ya leo, ninaomba ukawathibitishe katika wokovu kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, maana utatuwezesha kutenda matendo mema uliotuandalia, maana tumekujua, tumepokea maarifa, tumepokea mwelekeo. Jitukuze Baba, jiheshimishe milele yote. Pia zaidi tukikushukuru, maana umekuwa nasi mwezi mzima wa Julai. Baba, tumeona siku ya mwisho ya huu mwezi, tunasema asante. Sifa zote, utukufu Baba zikakurudie wewe ukiwa juu mbinguni, kwa kutuhifadhi, kwa kutulinda, kwa yote na ambayo umetutendea. Baba, tunakiri na tunasadiki ni wewe umetuwezesha. Pokea sifa zote na utukufu. Baba, tunapoingia mwezi wa Agosti, mwezi wa 8, tunaomba ukatuongoze, tunaomba ukatushindanie, na zaidi mfalme mkuu na mtakatifu ukajitukuze kupitia maisha yetu. Tukuka Baba, heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa ya leo, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Julai. Tutapatana hiyo kesho, mwezi mpya, tarehe 1 mwezi wa 8. Mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu. Ungependa kuzungumza nami, ungependa kutuma sadaka zako, kusapoti huduma, ni kupitia 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Hadi hiyo kesho, na kupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.